Munanisikia? Ama ni suti inakudanganya? Mimi ni mghetto. Munanisikia? Nataka niseme hivi, excuse me. Wewe kijana, oya, hebu naita huyo ako na kofia. Huyo ni polisi. Wewe nataka mimi kukusaidia. Hebu kuja hapa. Na utakula kofi buda, hapa ni noma. Ule ni gava, muheshimu polisi. Munanisikia? Wewe simama hapa. Utatulia ama utatulia? Ukae hapo utulie. Umesikia buda? Hapa hakuna mtu atasumbuliwa Kenya. Munanisikia? Mtafute mafala na sisi mafala. Tumekuja ghetto kusaidia watu wetu. Mnanisikia? Na ni lazima tutasaidia wa. Umesikia? My heart's desire. Si mimi ni mchungaji? Si mimi ni mchungaji? Kitu ya kwanza nimeleta hapa, siasa ya ukabila ifanye nini? Kwa hivyo wewe kama unadhani ati utakuja hapa sijui ati wewe ndio goon, tutapambana mimi na wewe, utaniambia. Usione kukuwa mhubiri ni kitu ya ujinga. Mimi sinajua nimekuja hapa. Si mimi najua hivyo. Kama watu ambao wamekuwa hapo before, si vita inaletwa na mtu anasema sijui Kikuyu, sijui Jaluo. Ukikatwa iko damu ya Mjaluo? Iko damu ya Mkikuyu? Wewe kama unataka shida, sisi ndio wenye hiyo shida. Na hii Kenya tutatembea na hakuna kitu wewe utafanya. Wacha hiyo maneno yako hapo. Tunakuja tushikane pamoja. Mnanisikia? Mimi sio mbunge hapa, si ile kidogo niko nayo ni yangu. Ni lazima nikupatie. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tuanzishe miradi ambayo tutasaidia. Hiyo ukora ingine ya kushika watu unakuja hapa, wewe kuja huku hivyo ndo utarudi. Sisi ni waghetto na hakuna mahali utatupeleka. Acha hiyo maneno yako hapa wewe. Nataka tushikane, mnanisikia? Mimi hakuna kiti ya ubunge natafuta hapa. Si mimi nimeleta Yesu kwa hapa. Sasa nyinyi hata wahubiri mnawapiga. Mnataka kupiga mhubiri? Ati hatuwezi hubiri Yesu popote tunaenda juu yako. Kijana uko na miaka 14, wewe jaribu hiyo ufala, utarudi hivyo umekaa. Buda, hapa tuko serious. Hapa ni mbaya. Tusaidiane, tusaidiane, tupeleke Kenya mbele. Mnanisikia? Ama ni suti inakudanganya? Mimi ni mghetto. Mnanisikia? Nataka niseme hivi, excuse me. Wewe kijana, oya, hebu naita huyo ako na kofia. Huyo ni polisi. Wewe nataka mimi kukusaidia. Hebu kuja hapa. Na utakula kofi buda, hapa ni noma. Ule ni gava, muheshimu polisi. Mnanisikia? Wewe simama hapa. Utatulia ama utatulia? Ukae hapo utulie. Umesikia buda? Hapa hakuna mtu atasumbuliwa Kenya. Mnanisikia? Mtafute mafala na sisi mafala. Tumekuja ghetto kusaidia watu wetu. Mnanisikia? Na ni lazima tutasaidia wa.
Na ufala iishe.
Na nataka niseme nikiwa hapa, mnanisikia? Hii Kenya tutatembea kila mahali. Wewe kama uko na shida, uko na venye unataka kusaidia watu, kuja uwasaidie. Mimi sijakuja hapa mambo ya 1 na mambo ya 2. 2024 tukienda kwa street, mnakumbuka? Mimi ni mnanisikia ama napiga kelele hapa? Tukienda kwa street 2024 kulikuwa na mambo ya 1 ama 2? Nini ilikuwa inatupeleka huko? Finance bill, si ndio? Kulikuwa na mambo ya ukabila 2024. Na mbona nyinyi mnakubali ukabila Kenya? Nani aliomba azaliwe Mkikuyu? Inua mkono kama uliomba. Nani aliomba azaliwe Mluya ama Mjaluo? Hakuna makosa kuwa Mjaluo. Hakuna makosa kuwa Mkamba. Makosa ni kufanya nchi yote iwe ya Wajaluo ama ya Wakikuyu ama ya Wakamba. Kenya ni ya kila mke. And it's a big shame if you are a politician and you are using politics and the young people to divide the people of Kenya. Munanisikia? Lastly, vijana, sitaongea kupita hapo. Nimeona mko mmenitayarishia. Mimi nitakuja hapa next time.
Nilikuwa nataka kuona kama ni miradi, hata kama ni some motorbikes, wale wamama tuone vitu tunaweza kuwasaidia. Lakini nikiketi hapa nasikia ati mnazozana goon. Wewe ni goon mgani? Buda kama mtajua goon ni nani? Hapa ni mbaya. Hatuwezi kukuja kusaidia watu alafu unatukata. Mnasikia? Na nikitoka hapa sitembei kwa gari, natembea mguu. We kuja tupatane. Acha hiyo wewe. Kenya ni yetu sisi so. Ule polisi mama ako pale nyuma amekuja akasema ni vizuri. Si mnajua masaa ya serikali ni saa gani? It's supposed to be 6. Ako na haki ya kutuambia. Si anajaribu kutusaidia sisi wote? Muniite mchana next time ukiniita, wapi hao president? Nataka munioneshe na macho yenu. Sitaki kuambiwa wapi huyo alikuwa anaongea. Huyu ni nani? Mzee, hebu kuja hapa. Tafuta njia utakanyaga au kaspika kanyuma hapo. Kanyaga hiyo hata kama wewe ni mzee. Hapa ni kwa vijana. Mnajua huyu mzee? Mnajua huyu? Mnamjua? Bas, kwa hivyo yeye atashikana na wale mapresident. Huyo mwingine sijui ni speaker ni nani? Mnajua huyu? Watakuja kwa ofisi kwangu next week. Mnasikia? Tuketi chini tuongee vitu tutasaidia Wakenya. Mambo ya kukuja hapa kusema ria. Sasa umesema ria, jioni umeenda kukula ugali fala hii. Ria imekusaidia na nini? Tuongeeni mambo ambayo itasaidia Wakenya, sio kukuja hapa kutukanana. Na nyinyi vijana, acheni niwaambie, mnanisikia? Kenya haitabadilishwa na matusi. Kenya itabadilishwa na watu ambao wako na akili na wako na hekima. Tuongeeni, tusaidiane. Mnanisikia? Mjipange, kama ni next week ama ni next week but one, kwa ile masaa ya serikali, mimi nitakuja wapi? Tuongee sisi wote kwa lugha moja. Mnasikia? Kenya ni yetu sisi so. Kenya ni yetu sisi so. Wakamba ni wake, Wakikuyu ni wake, Waluhya ni wake, Pokot ni wake, Rift Valley ni wake. Kenya ni yetu sisi so. Lastly, Wajaluo ni wake. Na niulize swali moja, si mimi nimeenda Kibera kwa baba? Si nimeingia Kamkunji mahali watu hawaingii? Si nimesaidia Wajaluo? Mimi ni Mjaluo. Kwa hivyo kama mimi ningekuwa na ukabila ningewasaidia? Wewe acha hiyo maneno yako hapa. Ukabila ni yako na watu wenyu. Wakenya hawana ukabila, and I'm saying this from here to every politician. Hiyo tabia ya kufika kwa election mnagawanisha watu ikwishe Kenya, hatutakubali tena. Young people, niseme ya mwisho nikienda, I'm not a politician. Mimi nimeleta Yesu kwa street, mnanisikia? Na siogopi kusema mimi ni mhubiri na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hiyo siogopi. Mnanisikia? Lakini mimi sijaleta crusade. Si mimi nimeleta maendeleo hapa? Si nimeleta maendeleo? Tuone venye tutasaidiana. Kama ni group muanzishe, mimi nilete hata kama ni motorbike 10. Motorbike moja inashika watu wangapi? Si mtakuwa mumesaidiana? Lakini sio kuleta ati hongo. Kama uko hapo unangoja handout, ungojee MP wako. Iko pesa ulinipea? Hakuna handout hapa. Hapa tunaongea miradi ya kusaidia wa ati hatutaingia hapa bila kakitu. Wewe umesema kuja utuambie. Kwanza next time naingia. Na hiyo ingine naingia na nitazidi kuingia juu hapa ni nyumba. Ama nisirudi hapa? Wapi Emmanuel? Wapi Godha? Godha ako wapi? Si mnajua huyu kijana anafanya makosa kunionesha watu ambao nitasaidia. Wakati aliongea vibaya kuhusu Raila, si mnakumbuka? Si alikuwa karibu kuuliwa na watu wao? Mimi ndio nilificha huyu kijana. Si mimi nilikuwa najua ni Mjaluo? Si alirudi akasema pole? Hebu munisikie, si alirudi akasema pole? Mimi nilificha huyu kijana. Mnaona ile maisha anaishi sasa? Kama ningekuwa nafikiria ukabila, ningekuwa nimemsaidia. Sasa na yeye wakati alisaidika, kumbe ako na roho, akaniambia, John, hebu nikutembeze kule ndani uone mashida ya wa. Na si amenileta hapa? Si huyu kijana ndo amenileta kuonesha mashida ya watu? Wapi ule Kamau? Kamau si yako hapa? Huyu kijana si alikuwa anauza kidney? Si ako na pikipiki sasa? Akina Omosh si wamesaidika ile kidogo nimeweza?
Kimbikimbi ndio huyu. Hata yeye ni mwingine anafaa asaidike. Si watu watasaidika? Sasa wakisaidika alafu wanilete ghetto na wewe unifukuze ghetto, wewe si ndio fala? Si ni hao wanapenda watu? Mimi nitarudi hapa tena. Mnanisikia? Kama ni next week, kama next week but one, nataka niketi na hawa waniambie zile vitu tunaweza kusaidiana. Mungu abariki Kenya. Kenya ni yetu sisi wote, na mkumbuke niko upande wetu. Na makosa ni makosa, hata kama ni mtu wa kabila yako anaifanya. Makosa ni makosa. Mnanisikia? Na ni lazima ukweli ise. Kama mtu ameiba, aambiwe ameiba, hata kama ni wa lugha ya nani? Tunaelewana hapo? Nitarudi hapa, nataka hiyo group, wale vijana nilikuwa nasikia wakiongea, hiyo group nataka leader wao. Haya, wale ako wapi? Nataka na usikuje kwangu kama buda utakula kofi. Mi pombe siongeagi nayo. Sitai kujua usikunywe. Hapana, wewe acha kuona nisikiza nini wewe. Si nataka mtu akuje akiwa sober. Tumeelewana? Ukuje uniambie vijana wako ni nini tutasaidiana. Lakini mambo sijui ya 1 na 2, hakuna hiyo mahali inatupeleka Kenya. Sisi tunalilia good governance, uongozi mwema. Mumesikia? Ninashukuru sana watu wa hapa Chokaa, si ni Chokaa? Nitarudi tena, mtaniita nikuje. Na hebu msikie, ndio kusikue na corruption. Chochote ambacho nitaenda kupeana, nitakuja hapa, situmani, nakuja hapa mimi mwenyewe. Na sipeani pesa uende kwa member of parliament mwenye ulichagua. Ulinichagua? Kile mimi nataka kupeana ndio nitapea, sio wewe utaniambia ati hapo huwezi kuja bila wewe, jaribu hiyo, jaribu. Hakuna. Ukuje tuelewane venye tutasaidiana, sawa? Nyinyi vijana mko hapo, tuelewane ni nini tutasaidiana. Because nikikukubali, nikikuja hapa na kifua siwezi kuingia. Lakini mimi nakuja hapa tusaidiane, tusikizane sisi kwa sababu ya mvua. Mungu awabariki, and especially kama kuna watu wameathiriwa hapa, hata kama ni watu watatu, wanne, watano na mvua, wewe sio wewe, ngoja. Nataka hao watu niwajue, nione venye Monday ama Tuesday nitakuja wapi. Asanteni sana, Mungu awabariki.